Ujue phosphate hakuna. Ukiona njano sana ujue nitrogen hakuna, tafuta mbolea yenye nitrogen ya kutosha. Ukiona majani upepo kidogo yamelala, unajua kabisa hapa nahitaji phosphate. Ukiona nyanya zinakuwa lina gamba jeusi kwa chini, zinawahi kuoza, unajua kabisa hapa mimi sina calcium oxide, nahitaji na potassium kwenye ili nitie kwenye ardhi yangu, mmea wangu ubadilike. Lakini tukifanya ile ya mazoea, nimeshazoea kuweka mbolea hii kila mwaka naweka hii, kila zao naweka hii, kila zao lina mahitaji yake, sio mbolea hiyo hiyo kwenye mazao yote. Kwa vile umeambiwa ni ya kupandia, basi unapandia kila kitu. Tafuta wataalam wa kushauri. Ushauri ni bure kabisa, na hata nikiacha namba yangu ya simu utanipigia, utaomba hata ushauri, nitakushauri bure kabisa.
Okay, na hiyo hapo tumegundua kitu kwamba lazima tuwe tunaangalia ni rangi gani pia ambayo inakuwa kwenye majani ya mimea, ndipo ujue kabisa kwamba hapa kinahitajika kitu gani, kuliko ile ya kukurupuka umeona tu iko hivi basi unachukua chochote wewe unatupia hasara maradufu hiyo.
Ndio, ndio.
Okay, na kuna njia nyingine au ni hizo tu?
Yeah. Kwa haraka haraka ni hizo, unaweza ukajikomboa. Labda kama kukitokea tatizo kubwa zaidi haulielewi, mimea inanyauka na pamoja na mvua, sasa inabidi utafute wataalamu wa kupimia udongo ujue ni kitu gani kina shida hapo.
Tuje tuangalie umuhimu wa kupima udongo kwa mkulima.
Okay, umuhimu wa kupima udongo unakusaidia wewe mkulima ujue ni kiasi gani cha mbolea uweke kwa wakati gani. Pia unajua, ndio maana wataalamu wanasema mfuko mmoja wa kilo 50 unaweza kuweka kwenye hekari moja hadi mbili kutokana na rutuba ya udongo wako. Sasa ukipima udongo unaweza ukajua udongo wako una rutuba kiasi gani. Unajua kuna maeneo mengine si lazima utumie mbolea. Maeneo mengine tayari yana rutuba ya kutosha kabisa.
Na tuseme kwamba na rutuba ile pale ya asili.
Ya asili, yes. Kwa mfano maeneo ya tukiongelea Arusha kule Babati kule kuna maeneo mengi yenye mabonde. Yale mabonde kule juu milimani walikuwa wanatumia sana mbolea zamani, na ule mji una phosphorus nyingi sana, phosphate nyingi sana. Na hata sisi kampuni yetu kiwanda kipo kule na tunachimba kule phosphate. Kwa hiyo zile phosphate zinaporomoka kutoka milimani zinaenda pale mabondeni. Kwa hiyo mkulima wa pale akiweka tena mbolea yenye phosphate anakuwa anaunguza mmea. Kwa hiyo ni bora asiweke mbolea na mmea una perform vizuri kabisa. Na mbolea ambayo anaweka mkulima wa maeneo yale ni ya kukuzia, kwa sababu nitrogen lazima iwekwe kwenye mmea.
Na katika hili kuna ukweli kiasi gani kutoka kwa mkulima? Najua kuna mengi tumekutana nayo, wengine wanasema kwamba ukiweka mbolea kwenye ardhi ile ambayo ilikuwa ina rutuba yake ya asili, ukiweka mara ya kwanza mbolea basi unakuwa umeharibu kila kitu, yani rutuba inakuwa imepotea na itakubidi kila mwaka sasa uweke mbolea. Usipoweka mbolea hauvuni chochote.
Hapana, hiyo naipinga. Unajua, unapolima sawa, ardhi inaweza ikawa ina rutuba, ukaamua kupanda bila kutumia mbolea. Unapovuna ina maana tayari zile vimelea vimeshaingia kwenye mmea, vimeshanyonywa na ule mmea vile vinavyohitajika kwenye mmea. Unapovuna si umeshaondosha tayari kiwango fulani cha vimelea ambavyo vilikuwa kwenye ardhi. Kwa hiyo mwaka unaofuata of course lazima uweke mbolea ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi.
Okay.
Ndio.
Msikilizaji, endelea kuchangia, endelea kuuliza chochote. Nambari ni hiyo ambayo nimekutajia 07.